Kama vile tulikuwa tumekuahidi msikilizaji, tutakuwa na mgeni. Mgeni wetu tayari ameingia studioni. Mgeni wetu wa leo ni balozi wa Ufaransa hapa nchini Kenya ambaye anaitwa Bwana Remi Marechaux. Sijui kama na pronounce vizuri kwa sababu jina imeandikwa kwa Kifaransa. Karibu sana Bwana Marechaux.
Asante sana, asante.
Karibu sana Radio Jambo. Kwanza kabisa unajua kawaida sisi hapa nchini Kenya tukisikia mtu kutoka nchi za Ulaya kwa mfano kama Ufaransa anazungumza Kiswahili huwa tunashangaa sana. Hebu tueleze ulijua Kiswahili wapi?
Niliamua kujifunza Kiswahili baada ya kusafiri Kenya. Nilipokuwa mwanafunzi kwa mwaka 88 niliwahi kusafiri Kenya, na alafu niliamua kwamba lazima nipatie mbinu ili kurudi na kuishi Kenya, na basi niliamua kujifunza Kiswahili. Na mjini Paris tuna taasisi inaitwa Taasisi ya Lugha na Utamaduni, na tunaweza kujifunza lugha mbalimbali, mojawapo ni Kiswahili.
Wow. Kwa hivyo ulijifunza kule Paris Kiswahili.
Ndio, nilipokuwa mwanafunzi kwa tawi la chuo kikuu cha Paris, na nilisoma Kiswahili kwa miaka miwili. Alafu shughuli yangu ya kwanza ilikuwa ubalozini wa Ufaransa nchini Tanzania.
Oh, umefanya pia Tanzania.
Miaka miwili sasa niliwahi kupata mazoezi.
Ukajifunza. In fact Kiswahili chako ni sanifu hata kushinda yetu.
Sanifu. Ni kweli.
Huwezi kusema hivi. Najua kwamba siku
Tukizungumzia kuhusu ubalozi, uhusiano kati ya Kenya na Ufaransa sasa hivi uko vipi?
uko vema sana, na naweza kusema kwamba naendelea kuimarika katika nyanja mbalimbali, kwa mfano usalama, uchumi, biashara, elimu, utamaduni. Tuna miradi mingi, na ningependa kusisitiza kwamba uhusiano wetu umebadilika kufuatia mabadiliko ya Kenya. Siku hizi Kenya si mojawapo wa nchi maskini tena. Kenya ni nchi ya kikundi cha, sijui nasema vipi, ya mapato kadri. Na sasa inamaanisha kwamba tumeacha kuwa na utamaduni, kuwa na uhusiano baina ya mfadhili na mpokezi. Siku hizi ni aina ya ushirikiano, aina ya pamoja, inaenda kwa usawa na heshimu na
Labda nikuulize swali kwa sababu tunapata kwamba nchi nyingi ambazo ziko Afrika zinazungumza Kifaransa ama Francophone. Unapata kwamba wengi wanahisia kwamba wanapenda raha, wanapenda mziki na kupenda, hawapendi kufanya kazi. Kwa mfano wa Kongo, Zaire wanapenda kuvaa vizuri, lakini
si kweli.
Senegal, Gabon.
Senegal kuimba na kula vizuri, wanapenda kutumia mvinyo, labda wine. Ni influence ya Ufaransa ama ni vipi?
Sikubali kwa sababu
Kwanza hapa nchini umekaa kwa muda mfupi, una support timu gani ya mpira hapa nchini?
Anajua kweli.
Ya, kuna nchi anajua, kuna timu anajua jua. Si unajua Gor Mahia, unajua AFC.
sasa nauliza kwamba mimi ni mkazi wa Kibra na nyumba yangu makazi wa rasmi ya ubalozi ni Kibra. Sasa mimi mshabiki ya timu ya Kibra ya Black Stars.
Black Stars.
Oh!
Hayo Black Stars.
Black Star kutoka Kibra.
Kibra, na wajua sana, in fact wanaongoza katika ligi yetu.
Ndio.
Wako katika ligi moja na Liberty, ndio wanaongoza, wanafanya vizuri sana.
Umefanya vizuri sana. Ndio.
Hiyo ni ligi ya Nairobi.
Ya Division 1 hapana, ni ligi wanasafiri mpaka hata Mombasa, Isiolo.
Division 1. Ah.
Kibra Black Stars ni timu nzuri sana, lakini wana maneno sana.
Black Stars. Wow.
Maanake tukicheza nao wanaanza kusema leo hapa hakuna patanisho ghost. Ndio ni vizuri sana. Na labda Ufaransa una support timu gani kule?
Mimi nimezaliwa Paris, sasa mshabiki wa PSG.
Paris Saint-Germain. Na mnaona mnafanya vizuri katika Champions League, kwa hivyo hongera sana bwana balozi.
Mpaka sasa.